Saizi mahali tumefika, hata Sifuna kama aongei story ya kunyonga watu wanaiba mali ya umma, akae tu na hiyo ODM, akae huko awabembeleze wamrudishe. Saa hii hatutaki mtu tunapimana na yeye eti atatuletea barabara. Hapana, mtu atanyonga, mtu ata audit deni yetu na mtu atanyonga watu wameiba mali ya umma. Bwana, what are we saying? What are we talking? Nini inaendelea? Mtu yoyote anakuja na kipindi eti atafanya, huyo anakuja kupora ile itakuwa imebaki. Saa hii wameshapora yote, ile iko wewe unadhani iko yote wamepora. Mwenye anaingia atakuja kufanya nini? Anakuja kuchunga vitu za watu. Si Kenya atakuja kuchunga, anakuja kuchunga vitu za watu. Bwana, anybody who has stolen public financing, public funds, public land, public. Anybody who has offended the public. Anybody, bwana, wacha mchezo bana, anafaa kuwa ndani amenyongwa. Hao kwanza wanaiba mabilioni, saa hii wanaiba in trillions. Mnataka tujifanye hatuoni, si ndio? Acha ujinga, mi nimewaambia hata Sifuna, mimi huyo ni mimi naongea. Hata Sifuna kama aongelelei kunyonga watu wenye wameiba mali ya umma, hakuna kitu tunafanya na yeye. Tutakuwa tunazurura tu hapa kelele kelele tu vile tulikuwa tunapiga kelele na baba huu baba yenu mwenye alikuwa anatupeana.
So kamba hii ni kuambia, ndio symbol inaitwa nyonga hao okoa Kenya. Wale ambao wanaiba mali ya umma, pesa ya wananchi, pesa ya afya, pesa ya shule, pesa ya elimu, au wanafaa kunyongwa. Tutabadilisha sheria kwamba economic thieves wanakuwa sentenced to death. Lazima sheria ibadilike kwa sababu saa hii Wakenya wapendi wakora, wapendi wezi. Mtu akiiba simu ama aende ibe pale kwa mama mboga ama ibe nguo, Wakenya wanampiga na mchoma. Hiyo si haki. Lakini nataka kwamba mahakama, sheria ibadilishwe pale bunge kwamba ukipatikana umeiba pesa za serikali, pesa ambazo zingeenda kama ni za affordable housing ama za SHA,
Ume avoidable avoidable ni kusema ni affordable ama ni avoidable?
hiyo affordable housing ni avoidable. Fa hiyo kitu hata mnafaa kuondoa kabisa. Mimi kwa serikali yangu nitaiondoa. Kama umeiba pesa yote ya serikali na upatikane kwamba kuna hatia, unakuwa sentenced to death. Unajua tunapenda kusema kwamba oh, China wanatupatia pesa, China wamejenga barabara. Ukienda China, wale ambao wanapatikananga na makosa ya kuiba pesa za umma wanapigwa risasi. Ni firing squad. Mnawekwa pale mpigwa risasi. So pale Uhuru Park kutakuwa na siku za kunyonga watu. Mawaziri, wabunge, magavana, ma MCA, nikiwa rais.
Ukiwa rais
Wale wote ambao wamekuwa wanatubia katika nchi hii, wamefilisha nchi hii, lazima wanyongwe. Ndio Kenya iendelee.
na mali ambayo wameiba.
Lazima irudishwe. Na kutakuwa na itakuwa tutafanya hivi, tukishachukua serikali tunapatia up to amnesty 90 days. Ile ambayo umeiba, kama umeiba shamba ama pesa, ukirudisha hakuna shida, utasamehewa. Ukikosa kurudisha upatikane, upelekwe kotini, lazima uhukumiwe kifo. Na la pili, tutakuwa tunapatia watu whistleblowers. Kama unajua kwamba kuna pale pesa zimefichwa ama mtu fulani ni mlaghai na pesa ziko pahali fulani, unapata percentage ile pesa ambayo tutakuwa tuna recover. So tuna incentivize watu wakuwa whistleblowers, watuambie pesa zimefichwa wapi.
Nina shauku na hili sababu katiba ya Kenya inasema una, kwa kimombo unasema right to life.
Yes.
Kisha ukishaondoa unachukua uhai, wewe umekuwa kama kwamba wewe ni Mungu jamani.
Hapana, kama
Sababu ni sheria ya Kenya, hakuna mtu amenyongwa tangu mwaka 1987.
no, kuna no. Yes, ambao walikuwa walihusika katika 1982 coup, 1982 coup.
Kuu ya
Lakini wanasai wanasema sentence to death, unakuwa life in prison. Lakini life in prison ama jamaa bado watasumbua tu. Wacha tumalizane nao ndio kuwe na uoga wa kifo, kwa sababu ule mwizi ukiba pesa mingi hutaki kufa, unataka kuishi maisha marefu, unataka kuwa around uenjoy pesa ujivinjari nayo. Lakini shida ni kwamba as long as you're alive utatusumbua tu. So wacha sheria ibadilishwe ndio watu wajue kwamba ukienda kuiba pesa ya umma unacheza na shingo, utaenda utakufa. Kwa hivyo haina haja uibe upatikane upoteze uhai. Leo hii kuna hii Nairobi tu saa hii, leo hii kuna polisi wataua vijana leo hii. Hii Nairobi tu watasema kwamba ni washukiwa walikuwa na bunduki, wizi wa mabavu.
But kuna ile wizi bila mabavu, lakini huo wizi unaharibu nchi kabisa.
Zaidi ya wizi wa mabavu.
Ndio unasababisha wale vijana wakose elimu, wakose kazi, wakuwe wakora. So wao wakora wakubwa wa suti, wale ambao wamejaa bunge na wale wako State House, hao ndio tunaendea sasa, lazima wanyongwe. So tunasema nyonga hao, okoa Kenya.
Mtu atajiuliza akiwa nyumbani, Boniface Mwangi unasema hivi ukiwa rais, mbona sasa hivi upeleke mswada bungeni tuone Boniface Mwangi amepeleka mswada bungeni, umekataliwa na wabunge walioko sasa hivi. Mbona usianzishe mswada kusema wanyongwe sasa hivi?
Hao wakora hawezi tikia, unajua wao ndio watanyongwa wa kwanza, hawezi tikia. So wacha tu ndio naambia Wakenya,
Mbona usijaribu Wakenya waseme Boniface alijaribu ila.
naambia Wakenya chukueni kura, kila mtu kuwe kadi, chukueni kura, tufagie wote, tupitishe sheria ambazo zitachunga mali ya wananchi. Ndio.
Kwa nini unampiga Fred Matiang'i?
Si, nasema ukweli kwa sababu ukisikia hata wanasiasa wote wanasema kwamba kulikuwa na shamba pale Ruaraka ambayo ilikuwa ni shamba la serikali. Akiwa waziri akauzia serikali hiyo shamba na akachukua hiyo pesa. Watu madai, lakini sisi ilisema kwamba lazima afunguliwe mashtaka, je, funguliwe mashtaka.
Madai.
Hilo ni la kwanza. La pili, wakati alikuwa waziri kulikuwa na mambo ya River Yala. Watu walikuwa wanachukuliwa, wanawekwa kwa gunia.
Ni wewe mulitambua, nakumbuka wakati huo.
Sino na Hussein Ali tukaenda huko. La tatu Kianjokoma Brothers. Na pia wakati kulikuwa na uchaguzi wa mwaka wa 2017 kulikuwa na machafuko. Watu waliuliwa Kisumu, waliuliwa Nairobi. Nani alikuwa waziri? Yeye ndiye alikuwa waziri. Kwa hivyo ule jamaa hafai kuwa kwa ofisi yoyote. Na kurudisha Matiang'i ni kurudisha Uhuru. Hatutaki errand boy wa Uhuru ama kibaraka kia Uhuru kufanya kazi katika nchi. Lazima tuwe na mwanzo mpya, tufagie wale wote ambao wako katika usukani, tuanze upya kama nchi.
Unapotaka urais, na najua ulizindua manifesto yako, na ndio hii hapa ni shilingi 1000 za Kenya ambazo zimepigwa picha pale ndani, na vile vile anasema vile ambavyo anapenda nchi yake. Watu watasema ulifeli starehe hapa Nairobi, utakuwaje rais?
So wakati wa huo wakati ilikuwa ni tofauti sana. Hakukuwa na revolution ya Gen Z, kukuwa na vijana wengi ambao walikuwa wanataka mabadiliko, na ulikuwa unasema kwamba katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 kulikuwa na watu zaidi ya milioni 10 ya kupiga kura. Walisema kwamba wanataka kuchagua shetani na mdogo wake, ama wako na mtu wowote pale. Walisema katika wale ambao walikuwa wanawania wakati huo wote ni wabaya. So mimi nasema kwamba mimi si mbaya, mimi nikisimama rais mimi sitawaua, sitawaibia, sitawa abduct. So nasema kwamba mkinichagua mimi nitawafanyia kazi, nitatunza pesa zenyu. So niko na uhakika kwamba na niko na Kiswahili
Sema ikikija na kizungu kiseme.
Sasa no, I am very hopeful about my run kwa sababu najua kwamba vijana wengi, kizazi kipya kinataka viongozi bora na viongozi ambao hawana kashfa yoyote na hawajahusika kumaliza nchi yetu ama kuibia Wakenya.
Mmekuwa mnalia, mnasema corruption, mnasema huyu pia si option. Lakini mi na feel there is a chance here na these young guys. I feel hata kama wapendi politically, it seems like they are the most innocent ones.
The ya kina
Hii ya kina Sifuna, unaona, yani inakaa pure kidogo. Unaona? So I Hapo naona kuna future.
You see future there.
Hapo kuna future. I think ukitaka hii country sahi go wrong, nikiweza sikia mtu kama Sifuna ako compromised, ama nikisikia huko mbele ati sasa ali make deal na msee, a deal that inakaa ni kama alikuwa anatafuta support yetu all along, alafu atupeane. I think that is the worst thing that can happen to this country, because the level of trust that young people have put in that man right now is beyond tribal lines.
Hii mambo ya kusema ati tutatoa kura wapi? Kama mlima imeenda, Western imeenda, Coast inaenda next week. Sasa hawa watu watatoa kura wapi? Watatoa Kisii imeenda. Sasa mimi nauliza, mtatoa kura wapi? Mimi nashangaa ni Kenya gani wanataka hii tuta. Because this tuta is unrealistic.
Tutabeba simu zetu na power bank kwa polling stations na tutapiga picha za form 34B because hamutatuibia kura ya 2027. Hii maneno mnasema ati no phones allowed in the polling station, tunawaona sana na hii IEBC. Endeleeni tu kujionyeshana nyinyi ni IEBC ya Kasongo, si hatuwatambui. We will run our own tallying center.
Hakuna.
We will enter those polling stations with our phones and our power bank. What? And we will take photos of those form 34B. Mpende msipende. Tukiingia sisi wote mtatuduia nini? Hii watu ni kama mnaona venye tuna deal na magunzi mnatutumia. Kama mnataka kutujaribu. Hii kura haibiwi. Hii kura tunaipiga, tunailinda, tunalala huko, hatutoki hapo na tutapiga picha zote tuna need kupiga.
Ile siku presidential results inatangazwa, kwa hii kura inakuja. Whichever place watakuwa wanatangaza, hapo nje tutakuwa wengi hivi. So hii kura inakuja, hatutaki karata. Kama hii government itashinda kihalali, mpaka hata si pia tuone yenyewe hapo gava imeshinda. President ameshinda second term. Tutakubali.
Hakuna.
Tutakubali matokeo, lakini karata hatutaimba love song. Karata ikichezwa, we will not sing love songs. Will you be my love? I bring you flowers. Oh, I take you to the moon. No. Tutaimba ngoma mwecheche. Tutaimba ngoma za nini? Nyasore. Tutaimba ngoma za
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka we ni ng'ombe usikae na goats milioni wanza na bob zile paipa tumedodge kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.